Prison noma. Jambo afande. Prison ni noma.
Wameweka mtu ndani leo.
Prison ni hatari. Unajua starehe ya askari magereza. Unajua kuna FFU hawa tunaowaona sisi wanapita. Alafu kuna wale kikosi cha kutuliza fujo cha magereza ndio kilichopelekwa leo uwanjani. Wanapiga kwenye ugoko tu. Koplo Samson Mbangula, alafu mimi nampenda, ni mshikaji wangu yule. Mwanangu kabisa yule. Aliyekuwa anauliza kwamba yule nye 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 na tutakwenda kumpiga hata huyo Mbangula ajui anapita wapi. Kamuona leo. So Adelila yule Mbangula mwenyewe yule. Kila mtu kafurahi kusema kweli, mimi nimefurahi zaidi. Na saizi kuna huyu bwana, ngoja nikuonyeshe msemaji wao anapopambana kuonyesha kwamba hapa sasa mpinzani wao msemaji wao naye yuko huko anapambana kuonyesha kwamba mbona na wale wametoa sare ya msemi, wewe umepigwa.
Lakini wamesema hawana hofu kwenye ubingwa.
Wewe unaona alivyokaza msuli?
Wanasema hawana hofu na ubingwa.
Sasa ubingwa wanatoa wapi? Wa kwanza Yanga, wa pili mimi.
Na anasema wao vizuri, wako vizuri 100%.
Wa kwanza Yanga, wa pili mimi. Ubingwa anatoa wapi?
Tawapikwa.
Kama ndio hiki kimeanza kuchacha. Jambo la kwanza, inawezekana mchezaji ameamua mwenyewe kuondoka. Akiondoka anajua kwamba ana mkataba wa miaka miwili na nusu ambao umesalia, contract yake inaisha 2026. 2026 kutoka leo 2023 bado kuna miaka miwili jumlisha. Umenielewa sijui. Kwa hiyo maelekezo ambayo yametolewa na wakubwa wa kazi ni kwamba sawa kuondoka, nenda. Ni sawa kuondoka. Whether anakwenda timu nyingine au ni kwa matashi yake mwenyewe ameamua kuondoka. Sawa, ondoka, nenda. Lakini nenda kwa utaratibu unaotakiwa kama ulivyo kwenye maandishi yako, kama vile ambavyo tulikualika sisi kuingia ndani ya club. Kwa hiyo iwe wazi kwamba Azam Football Club hawana tatizo na mtu yoyote kwenye kuondoka klabuni kwetu. Muda wowote, saa yoyote, anyanyuke aende, lakini kwa kufuata kile ambacho watu walikuwa wamekubaliana tangu mwanzo. Na kama atahisi kwamba ni ngumu pengine kulipa hiyo buyout clause, ameruhusiwa pia kuwapo ndani ya klabu mpaka muda wake utakapomalizika, aondoke kama free agent, no problem. Maelekezo ya CEO ni kwamba ikiwa ni yeye mwenyewe mchezaji amefika hiyo dau na anataka kuilipa, aje ailipe. Akishalipa, atakapoilipa tu ikawa confirmed kwamba imelipwa, barua yake ya kuondoka klabuni anapewa hapo hapo, haina kona yoyote. Vivyo hivyo kama kuna timu iko nje possibly inahitaji huduma yake na iko tayari kulifanya hilo, iandike maombi rasmi ndani ya klabu yetu.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.